Katika harufu ambazo kwamba zapendwa na Mwenyezi Mungu ni harufu ya hujaji, ni harufu ya mdomo wa mwenye kufunga, na harufu ya mke akiwa atoka jikoni kumpikia mumewe. Na we mume pia ukimpikia mkeo ile harufu, lakini sio yapendwa na Mungu mke atoke jikoni kupika atakulala na wewe. Mwambie hiyo harufu ya Mungu si yangu. Mimi nataka harufu ya Al-Haramain au harufu ya rasas akutilie udi, si ndio bwana? Mambo yako hayo. Sasa haya mambo yalokatazwa yako aina mbili. Kuna mambo ambayo kwamba ukiyafanya utasamehewa ukifanya kwa kusahau au kwa alikuwa hujui. Ima umesahau au alikuwa hujui. Sikize kwa makini hapa. Haya mambo tuliyozungumza: kukata kucha, kujipaka mafuta, kula kitu cha manukato, kujitia nyele mafuta, lotion, Vaseline, mafuta ya nazi, sijui nini, kuua mnyama, kukata miti, kufinika kichwa, kufinika uso kwa mwanamke, yako aina mbili. Kuna mayudharu fiha annasi waljahil. Kuna mambo ukiyafanya husamehewa mwenye kusahau, amefanya kwa kusahau au hajui kama haifai kufanya, atasamehewa. Wa huwa kullu ma kana ala sabili tarafuhi, yale yaliokuja kwa kiupambe upambe, starehe. Mathalan, muona mimi nakumbuka hili lilitokea mimi. Kwa hiyo mimi nimezoea nikilala mpenda nifinikia kama maiti. Hiyo maiti ufunikwa hiye? Ah? Gubi gubi. Maiti ufunikwa gubi gubi. Hiyo maana gubi gubi? Yaani ufunikwa kuanzia miguu mpaka kichwa. Kuna watu hawezi kulala mwili ukiwa wazi. Shati ajifinike gubi gubi, yaani kuanzia miguu mpaka mmoja ni mimi. Sasa kule Maka hufai kufunika kichwa, niko Mina. Mimi nimelala. Kabla sijalala mwenyewe nimefunika mpaka hapa, lakini usingizi uliponitukua ile ada ikadhihiri. Wajua mtu akilala usiseme bahati mbaya, ndio kawaida yake. Kuna watu wakilala mpaka wajishike sehemu fulani, si bahati mbaya, ni tabia yake. Kila akilala yeye atajipelekea mikono, kama kwenye kidevu, kama kwenye nini. Kuna wengine atapeleka mikono kwingine huko, ni tabia. Kila lalao hudhirisha tabia. Sasa mimi nilipolala nikaivuta ile ihramu mpaka wapi? Mpaka wapi? Kichwani. Lakini mimi nimelala, akaja mtu akanamsha, hey, nini? Umejifunika? Ya mimi nimelala, mimi sina madhambi. Lakini sasa yeye hajui, ajua huyu ni mtu amehirimia, hafai kujifunika, husifai kujifunika kichwa kiwa macho, lakini mimi niko kwenye usingizi, sina makosa, amenikatikia usingizi wangu sasa. Kukaa na wainga mtabu. Wallahi mimi niamshe tena, Sheikh, wewe ujifunika kichwa. Nikamwambia nimejifunika kichwa kiwa nasoma adhkari. Alikuwa ulala ukajifunika. Sasa ukilala, muona mtu ambaye husamehewa anasi, mwenye kusahau kufanya, mimi nimefanya niko usingizini, aliyoko usingizini hajielewa. Basi kuna watu kule wamezoea kujifunika, mwenyewe amelala na ihramu, ile ihramu imemfunguka ya juu, sasa imebakia chini, usikia baridi, si amevuta hii ya chini mwenyewe, huku amelala tupu. Sasa yeye naambia wewe, uende vipi umfahamishe ule? Atakuona wewe ndio mpandisha nguo. Wajua kuna mambo mengine ni tabu kumthibitishia mtu, si mimi. Mfano, umeingia choni wewe. Ukiingia choni tu wewe, hakuna mtu mwenye umekwenda ukaingia choni, ukiingia ukapambana na shimo lime, mtu amekuwa kuatia kitu cha kisawasawa, dude halendi, wewe ukatoka kwamba siwezi kuingia hapa. Ukitoka na mtu ndo ataka kuingia, utamfahamisha vipi kwamba si wewe hata ule mzigo? Hata wallahi usidhanie mimi, wallahi si, hawezi kukubali. Shekhe kumbe ana vitu miskini, na kumbe si wewe. Itabidi ukubali matokeo, umeata buyu kule.
Licha flash shateze ngewe mti mwanzo. Sasa kuna mambo husamehewa ukiyafanya ukiwa kwenye hali ngapi? Hali ngapi? Mbili. Ya kwanza kusahau. Limekatazwa hili lakini wewe ukasahau. Jambo la pili, hujui kama limekatazwa, lakini si mambo yote. Kuna mambo. Mambo gani? Ma huwa mimbabi tarafuhi. Kuna mambo ni ya entertainment, ni pambo pambo, kujifinika. Umesahau. Mimi nimezoea kofia, mwenyewe umevaa ihramu ukatoka, kofia yangu ukavaa, haina neno. Mtu akamwambia Sheikh, vipi kofia? La haula, basi una makosa? Sababu umefanya kwa kufanya nini? Kwa kusahau. Sawa? Sote tumezoea urongo, wanaume wengi na wanawake. Ukimaliza kuoga mwenyewe, kama uko kwenye dressing lako au kwenye begi lako una kiperfume, utafanya nini? Utadunga mwenyewe. Yes. Lakini wewe umesahau kama umehirimia kwamba hufai kutia nini? Mafuta. Je, ulipojitia mafuta umefanya lile kwa kuwa wewe wajua kwamba ya haifai au umesahau? Umesahau, yasamehewa. Haya, umehirimia lakini uko na mkeo usiku, mmelala wewe na mkeo ukitaka kimwa, haya hayatokei, siwezi maka upati nafasi, lakini tunaona mmehirimia, umelala na mkeo ukajisahau usiku mwenyewe watafuta kusikiliza BBC waitafuta ile channel ule umeipata, ho ya home umeshuka nayo, kishtuka he la haula. Kiangalia uko na ihramu, mambo hayo fanywa na ihramu, mambo hayo fanywa na leso, lakini umefanya kwa kusahau. Yani kadiria wewe, swawirisha kivyovyote, umefanya kwa kujisahau, haina neno. Lakini wewe kweli umejifanya nini? Umejisahau. Hii pengine iko mbali, hii karibu. Wewe umehirimia, lakini ni mtu una kawaida ukizungumza na mke wako stories za nini? Za mapenzi. Tumekwambia ukihirimia ufai stories za mapenzi. Umeanza sijui hivi, sijui kata hivi, sijui nikapita upande hunu, nikaenda kwa huku, nikaruka kwa juu, nikapiga mbizi chini, nikafanya hivi. Yani stories za mapenzi zote. Kama wewe wajua stories za mapenzi utakuwa umenielewa. Kama si mtu wa stories za mapenzi utakuwa huyaelewi. Umefahamu? Yaani mkafanya lile tendo la ndoa kwa simu kisawa sawa. Kistuka, la haula wala quwwata illa billah. Wewe mke wangu, mimi nimehirimia. Ewe mume wangu, na mimi pia nimehirimia. Haina neno. Mumefanya kwa kujisahau. Kadhalika umezoea kuvaa chupi. Mwenyewe umevaa ihramu, ukimaliza ukaitukua chupi yako. Wajua mazoea. Tulitoa kisu hapa. Kuna mzee mmoja mwanawe alimwambia baba, wewe masala kuvaa vikoi bila chupi haya yasiweko. Mimi nimekuletea hizi chupi darzeni 12. Sasa ukitoka usisahau kufanya nini? Kuvaa. Manake mimi nikija pale maskani wewe umejikalia sampuli sampuli, jamaa wote huona mzigo. Lakini ukivaa hii sasa baika, hata ukikaa ukajiachia hakuna atakaye. Ule mzee mashallah akasijaribu akapata 10 ziko sawa sawa, 2 ni kubwa, extra large. Siku hiyo akavaa mwenyewe akaja zake mpaka msikitini, akaingia msikitini akataka kujisaidia, akavua akaibandika pale alasiri mwenyewe ameibandika kule choni. Kimaliza hakuzoea kuvaa chupi, mmetoka amesahau ile chupi, lakini hiyo mimi nilipotoka nyumbani nimevaa, kifika maskani amejiachia. Sasa jamaa angalia yeye waambia ucheka hii mmeletewa 12, mbili kubwa. Wewe vipi umeletewa? Kuna mtu wetewa. Sasa yeye ona watu mteka chupi, kumbe yeye hana chupi, watu mteka ile tupu yake ilivyokuwa. Mwambia teka hii basi kuna na mbili kubwa kushinda hii. Huyu vipi huyu?
Kuzoea ikabidi hii hata chooni kule. Akijamaa akamwambia, lakini wewe umejiangalia mwenyewe, akapandisha na maki. Alimwambia mwanawe, he mwanangu, umenitia choo cha kike wewe, sitaki tena, situkue mwenyewe chupi zako. Mimi siku zote mwenyewe najimakini, najua sina chupi. Leo nimekwenda kujimakini, najua nina chupi, kumbe sina chupi. Sasa na wewe umezoea, umefahamu? Ukavaa, lakini umevaa by mistake, haina neno. Wanawake wetu kuna wanawake wamezoea kufanya nini? Kujifunika uso. Kuna mijana ike haipendi, kila akiwa wazi yeye huiona ndio uko sawa. Masala mahalo khilafi. Je, uso kufunika uso ni lazima au si lazima? Lakini ukiwa na pambo hakuna budi. Mwenyewe mwanamke amezoelea kuifinikia ninja saa zote, mesahau mwenyewe kama amehirimia, haina neno. Waduhnu, kuna watu wamezoea kila akimaliza kuoga lazima wapake nini? Lotion, haina neno. Sasa minha ma la yu'dharu fiha, ama kuna mambo ukiyafanya hakuna kusamehewa. Hii yaitwa ma huwa min babil itlafi, umekipoteza kile kitu. Mfano kula kucha, ukila kucha, yani kukata kucha, kukata nyele, kuua mnyama hairuhusiwi. Hata ukafanya kwa kusahau, nasahau bwana, mimi nasahau saa zote nala kucha. Hakuna kusahau, si udhuru wa kula kucha. Kusahau si udhuru wa kusumua ndevu au kusumua nyele. Tumefahamu ha? Haya mambo na kadhalika, kuua mnyama hairuhusiwi. Sasa kuna mambo mengine utapata madhambi na ni lazima kutoa penalty. Kuna mambo ndani yake utapata madhambi na lazima utoe fidia, na mambo utapata madhambi lakini huna fidia. Kaaqdi nikah wal mubasharatu bi shahwatin bihailin wan nadharu bi shahwatin wal i'anati ala qatli saydin walau li halali. Haya ni madhambi tu. Ukioa ni dhambi tu, hujafanya tendo, umeoa tu ni dhambi, haifai, utapata madhambi lakini hakuna fidia. Umemhagi mke wako ni dhambi, lakini hakuna kutoa penalty. Kuna mingine yana kutoa penalty, hayana madhambi. Idha ihtaja rajulu ila lubsi wal mar'ati ila satri wajhiha, mwanamke ataka kujifunika na mwanamume si amesahawa, sema mimi siwezi bila chupi, tuambia vaa, lakini utatoa fidia. Kuna mingine yana fidia na ithmun. Haya baki almuharramati, kutumia mafuta, kutumia manukato, kutumia lotion,